BMG pamoja daima.
Mnamo tarehe 3 Septemba mwaka 2018 na kuanza kutekelezwa rasmi mwezi Februari mwaka 2019, ambapo ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu ulitarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miezi 24, na mradi huu unatekelezwa na kampuni ya Gas Entec akishirikiana na kampuni ya Kangnam Corporation. Hizi zote zinatoka Korea Kusini, wakishirikiana kwa pamoja na Suma JKT ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, hadi kukamilika kwa mradi huu unatarajiwa kugharimu kiasi cha dola za Kimarekani milioni 39 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 89.764, na utekelezaji wa mradi huu kwa maana ya ujumla wake umefikia asilimia 80 kwa rekodi za jana, lakini huu mradi umetekelezwa kwa njia ya usanifu na ujenzi kwa maana ya design and build. Kwa hiyo kwenye ambayo ilikuwa inahusisha usanifu wa umbo la meli yenyewe, alafu kukata vyuma na kuvisafirisha kutoka Korea Kusini kuwasili hapa bandari ya Mwanza Kusini. Hayo yote yamekamilika, lakini shughuli inayoendelea sasa hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ya kuunda meli yenyewe kama tunavyoona upande wa nyuma yetu, ambapo shughuli hiyo yenyewe ya uundaji imefikia asilimia 57.6 na inatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Aprili mwaka 2022. Mpaka sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tayari imekwisha kumlipa mkandarasi kiasi cha shilingi bilioni 68, na meli hii itakapokamilika inatarajiwa kufanya safari zake kati ya miji ya Mwanza, Musoma, Bukoba kupitia bandari ya Kemondo, Port Bell Uganda na Kisumu Kenya. Mheshimiwa Mwenyekiti, manufaa ya mradi huu ni kwamba mradi huu utakapokamilika tunategemea kwamba huduma za kubeba abiria na mizigo katika ukanda wa Ziwa Victoria zitaboreshwa, ikiwa ni kwa maana ya huduma za usafiri kwa ndani ya nchi na nje ya nchi katika hizo nchi za Kenya na Uganda. Meli hii itakapokamilika inatarajiwa kuwa na madaraja 6, ambapo daraja la uchumi litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 834, daraja la biashara litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 200, daraja la pili kulala litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 100, daraja la kwanza litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 60, daraja la hadhi ya juu yani executive class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 4, daraja la watu mashuhuri VIP class litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mradi ulikumbana na changamoto zifuatazo. Kwanza kabisa, changamoto kubwa ni kwamba meli hii kwa ukubwa wake hapakuwa na muundombinu ulio tayari wa kuweza kuhimili. Tuna floating dock inayotumika kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya na kwa ajili ya ukarabati wa meli zilizopo, lakini kutokana na ukubwa wa meli hii ambapo tunategemea ikikamilika ndio itakuwa meli kubwa ya kubeba abiria na mizigo katika ziwa zima la Victoria, wataalamu waliona kwamba muundombinu uliopo hauwezi kuhimili kuibeba. Kwa hiyo ilibidi serikali iweke mradi wa pili pacha ambao ni wa kujenga chelezo kipya kikubwa ambacho ndio kinatumika sasa hivi kujengea hiyo meli. Sasa hii miradi yote ilienda sambamba. Kwa hiyo ilibidi tusubiri chelezo kikamilike kujengwa, na baada ya kukamilika ndio ujenzi wa meli huu amini kuunga umbo hili katika chelezo ulipoanza mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwa sababu tulitegemea pale mwanzoni kwamba muundombinu uliopo ungeweza kujenga, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo baada ya kushauriwa na wataalamu, ndio maana serikali ikaanzisha mradi mwingine. Kwa hiyo ndio maana huu mradi haukuweza kukamilika ndani ya huo muda ambao tulitarajia kwa sababu ya kusubiri kukamilika kwa chelezo. Pamoja kwamba kulikuwa na changamoto nyingine pia wakati wanaanza kuunga vyuma, Kulitokea na changamoto ya mlipuko wa Uviko 19 ambayo ilipelekea baadhi ya wataalamu kushindwa kufika kwa wakati. Lakini kwa sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi umeendelea tangu ulipoanza, unaendelea kama kawaida na kama utakavyojionea wewe mwenyewe na ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti umekuwa ukitembelea mara kwa mara, kazi inaendelea na tunategemea mwakani mwezi Aprili meli itakuwa tayari kwa ajili ya kutoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu pamoja na kuleta manufaa ya kuboresha huduma ya usafiri katika ukanda wa Ziwa Victoria, lakini pia kuna manufaa mengine ya ajira. Huu ni mradi ambao unatekelezwa hapa Mwanza kama tunavyojionea, na zaidi ya 90% ya waajiriwa ni Watanzania na hasa vijana wetu. Na mpaka sasa huu mradi umeshatoa ajira za moja kwa moja na za zisizo za moja kwa moja kama vile kupita kwa mawakili zaidi ya ajira 1500. Na tunavyoongea sasa hivi site kuna vijana wasiopungua 200 wa Tanzania ambao wanaendelea na kazi, na hivyo umetoa fursa kwa wanachuo, kwa mfano chuo cha usafirishaji NIT na chuo cha mabaharia BMI Dar es Salaam kufanya mafunzo yao kwa vitendo, ambapo inawasaidia kupata utaalamu, kujifunza utaalamu, kwa sababu ni meli ambayo inaundwa kuanzia mwanzo kabisa mpaka inakwenda kukamilika. Lakini tumekuwa tukipata wanafunzi kutoka shule mbalimbali za msingi na sekondari ambao wanakuja kujionea ambao samahani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukipata wanafunzi ambao mara nyingi wamekuwa kuja kutembelea mradi huu, inawasaidia kuhamasisha kuingia katika sekta ya ujenzi wa meli, maana imekuwa ni kivutio, na katika historia ya nchi yetu kwa muda mrefu hatujakuwa na mradi mkubwa kama huu wa kujenga meli, na watu wengine wakifika hapa ndio wanaijua hata wanaijua vizuri sekta ya usafiri kwa njia ya maji, na hivyo imekuwa kivutio, na wengine baada ya kujionea kinachoendelea wametamani, maana wametuuliza, wametamani hata kujua, maana wengine walikuwa hawajui, wametamani hata kujua masomo gani wanatakiwa wasome ili kusudi washiriki katika ujenzi, lakini pia katika uendeshaji wa meli kama hii. Pia meli itakapokamilika itatoa ajira kwa wale mabaharia watakaoajiriwa moja kwa moja, lakini pamoja na hayo itatoa ajira tunasema ya indirect, kama tunavyoona meli ya MV Victoria baada ya kukamilika na kuanza kutoa huduma, kuna watu ambao sasa wameweza kumwezesha kufanya biashara, kwa sababu tunajua usafiri wa meli ni wa gharama nafuu. Kwa hiyo kuna manufaa mengi ambayo pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ningetumia nafasi hii kuomba pia labda na kwa uongozi wa mkoa, hata kama ingeweka utaratibu hata wanafunzi wa shule za msingi na za sekondari wakawa na programu ya kuja kufika hapa kujionea wenyewe. Kuna namna ambavyo ingewahamasisha katika sekta hii ya usafiri kwa njia ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nihitimishe, najua muda wako ni mfupi, kwa kusema kwamba kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa MSL na wafanyakazi wote, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kamati yako tukufu kwa kutenga muda kuja kutembelea taasisi yetu pamoja na kujionea maendeleo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. MSL itaendelea kutekeleza kwa juhudi zote maeneo yanayohusu ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 na ushauri unaotolewa na kamati yako tukufu kwa lengo la kuboresha utendaji wa MSL na kuwaletea maendeleo wananchi kupitia huduma zilizoboreshwa za usafiri kwa njia ya maji. Tunaamini kuwa juhudi za pamoja zitafanikisha malengo ya serikali ya kuijengea uwezo wa MSL na hatimaye kuwa mojawapo ya taasisi za serikali zinazochangia kuwaletea wananchi maendeleo na kuchangia pato la nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha na nikuombe kwa idhini yako na kama itifaki itakavyoelekeza upate nafasi wewe pamoja na kamati yako tukufu Kutembelea kujionea kinachoendelea ndani, maana shughuli kubwa inaendelea iko ndani, na hao vijana tunaowasema wako ndani wanaendelea na kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mkuu wa mkoa wetu wa Mwanza Injinia Robert Gabriel, Mkuu wa wilaya ya Nyamagana, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Nyamagana na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na wajumbe wa kamati za siasa ngazi ya mkoa, wilaya na kata, na viongozi wote na watendaji ambao tumekusanyika mahali hapa. Ziara hii lengo ni ziara ya kamati ya siasa ya mkoa kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tulioinadi mwaka 2020 kwenye uchaguzi na Watanzania wakatuamini. Miongoni mwa mambo tuliyoahidi, tuliahidi kwamba tutasogeza huduma karibu, na hii tunayokuja kuiangalia hapa, ujenzi wa meli, ni sehemu ya huduma ambayo tutawasogezea Watanzania kama taarifa ambavyo nimekwisha kuelekeza.
Napenda nishukuru sana kwa Marine Services kwa utaratibu waliouweka, kwa sababu design and build huwa inahamisha uelewa wa kazi, na kwa vile watu wengi hapa nchini ujenzi wa meli tulikuwa hatunao nani sana. Mimi nafahamu hao waliokuja, wataalamu hao waliotoka South Korea, hawa vijana wanategemewa wakimaliza hii kazi ya basi wawape, maana sasa hivi najua wanatumia leseni zao, kwa sababu jenga meli duniani lazima utumie licensed welders, ina maana waliosomea kuchoma. Sasa utakuta kwamba leseni zao nadhani tunazitumia kwa ajili ya kuwapa vijana uelewa. Sasa sijui Marine Service mtafanyaje, maana wengine watakuwa qualified kweli kweli, ndio mwatafutie utaratibu wa kupata kutambulika. Leo wanajenga wako hapa Mwanza South, kesho wanaweza kuanzisha ujenzi wa meli maeneo mengine Lake Tanganyika. Nadhani kuna mikataba fulani iliwekwa sahihi hapa ambayo ni ya ujenzi wa meli Lake Tanganyika, watakwenda kule wengine, lakini watakuta na wengine kule kule wachomaji wazuri ambao watawafundisha. Kwa hiyo niombe kuimpart knowledge iwe effective sana kwa miradi kama hii, ili tuweze kuwa na wataalamu sisi wenyewe wa kuweza, kwa sababu hili meli litahitaji repair baada ya miaka kadhaa. Linatoka linawekwa nje tena linapigwa, linaweza sandblasting, ingekuwa sandblasted linapakwa rangi upya tena ya kuzuia kutu na kadhalika. Huu utaalamu wote huo lazima hawa vijana waufahamu. Sidhani kama kwamba tutakwenda tena from which part of South Korea is it, Ulsan or Busan? Where? Busan. Yeah, because that's a major shipbuilding area in South Korea. Naomba sana management, usimamizi mnaofanya mzuri. MV Victoria na yenyewe ilifanyiwa repair hapa hapa, na nadhani kuna muda fulani mlikuwa mnashirikiana na Songoro Marine, sijui bado ushirikiano bado upo, na ambao imewasaidia na wao kupata knowledge kubwa sana ya kujenga hizi feri. Niwashukuruni sana wananzengo kwa ushirikiano, licha ya kwamba eneo hili ni restricted, lakini na hakika mnasaidia katika kulinda mali za shughuli hii inavyoendelea. Kusema kweli, hapa siwezi kusema mengi zaidi, sana sana wanasiasa tuna maneno mengi, lakini nadhani tumekuja kuangalia progress ili tuone kwenye ilani yetu hii meli ilitamkwa, tuone kwamba mambo yanakwenda sawa. Baada ya kusema hayo, naomba tuende kwenye shughuli. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Miongoni mwa miradi mingine mikubwa kabisa ambayo inatekelezwa hapa jijini Mwanza Ni pamoja na meli hii kubwa na ya kisasa kabisa ambayo ilipewa jina la MV Mwanza hapa kazi tu. Moja kati ya mradi mkubwa kabisa ambao umegharimu fedha nyingi za serikali unatekelezwa hapa. Uliasisiwa na aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, na sasa rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan anaendeleza mema haya ambayo yaliasisiwa na mtangulizi wake. Miongoni mwa miradi mikubwa kabisa inatekelezwa hapa jijini Mwanza. BMG TV ikipata nafasi ya kufika hapa, ikiwa hii leo kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza imetembelea mradi huu kukagua utekelezaji wake, kwa maana ya kwamba kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa CCM Dr. Anthony Diallo, lakini mjumbe wa kamati hiyo ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel, naye yuko hapa. Mradi huu unatekelezwa na serikali chini ya usimamizi wa kampuni ya huduma za meli Tanzania katika bandari hii ya Mwanza Kusini hapa jijini Mwanza. Itakuwa ni meli kubwa na ya kisasa ya kwanza kabisa katika ukanda huu wa maziwa makuu, hususan hata ziwa Victoria. Mimi naitwa GB Pazo, tuendelee kuangalia kila ambacho kinaendelea katika ziara hii. Kama utakumbuka eneo hili ambalo meli hii kubwa sasa inaundwa ndipo kilipojengwa cherezo, na baada ya kukamilika sasa ujenzi wa meli yenyewe ukaanza. Na meli hii kwa mujibu wa wataalamu inaelezwa kwamba itakapokamilika cherezo hicho kitaweza kuinyanyua na itaweza kuingia katika ziwa hili kama ambavyo unaona, kitaweza kuishusha katika ziwa hili kama unavyoona. Kwa ufupi tu namna ambavyo chelezo hiki kinafanya kazi ni kwamba kina uwezo wa kushuka chini na hata kupanda juu. Mfano hapa kama ambavyo tunaona meli imeweza kunyanyuliwa juu na mafundi mainjinia hawa wanaendelea na kazi. Mkandarasi huyu kutoka nchini Korea akishirikiana pia na vijana wa Kitanzania wanaendelea kuchapa kazi katika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi hii kubwa basi inakamilika. Lakini pia fursa nyingine ambayo inatokana na ujenzi huu ni kwamba cherezo hiki kitakuwa ni tegemeo kwa nchi nyingine za ukanda huu wa Afrika Mashariki ikiwemo Kenya, Uganda na hata nchi nyinginezo ambazo zitaweza kutumia cherezo hiki kwa ajili ya ukarabati wa meli zake kubwa. Basi tuendelee kujionea kile ambacho kinaendelea katika ziara hii ambayo inahusisha kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza. Kampuni ya Gas Intake ndiyo inayotekeleza mradi huu mkubwa kwa hapa jijini Mwanza. Na huu ndio muonekano wenyewe jinsi meli itakavyokuwa baada ya kukamilika. Baada ya meli ya MV Mwanza hapa kazi tu kukamilika, huu ndio utakaokuwa muonekano wake. Haya, tuendelea kujionea kazi kubwa hii ambayo inaendelea katika bandari hii ya Mwanza Kusini hapa jijini Mwanza. Utekelezaji wa mradi mkubwa kabisa huu wa ujenzi wa meli mpya ya MV Mwanza hapa kazi tu ukiwa unaendelea. Kama una jambo lolote pia la kuweza kushauri, unaweza kuweka kwenye eneo la comment na BMG TV tutaweza kusoma maoni yako. Viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza wanapanda juu pia kuweza kujionea kile ambacho kinaendelea huko ndani, ufungaji wa mitambo na vyuma mbalimbali ukiwa unaendelea.
Tunamwona pia mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ni mjumbe wa kamati hii ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, naye ameweza kuingia ndani. Tunamwona pia Mneki Jamali Babu ameweza kuingia ndani. Tunamwona katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza Simon Mangelepa naye yuko ndani na viongozi wengine. Sisi kazi yetu BMG TV ni kukuonyesha kila ambacho kinaendelea live kabisa kutoka hapa bandari ya Mwanza Kusini, utengenezaji huu wa meli hii ya MV Mwanza hapa kazi tu ukiwa unaendelea. Niseme tu asante sana kwa kuendelea kuitazama BMG TV ikikuletea miradi mbalimbali ya kimkakati hapa jijini Mwanza. Mimi naitwa GB Pazo. Endelea kuwa pamoja nasi. Tafadhali, kama bado huja subscribe channel yetu ya YouTube BMG TV Online, basi unaruhusiwa kufanya hivyo, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha upendo kabisa mkubwa na sapoti kubwa kwa ajili ya kutuwezesha sisi pia tuendelee kukuletea habari na matukio mbalimbali.
BMG pamoja daima.